Hii fani ya electronics ni fani ya kujiajiri na ukapata hela kwa wakati, ambapo wanasemaga fundi halali njaa. Ukiwa na fani ya electronics huwezi ukalala njaa hata siku moja. Kwa majina yangu naitwa Amos Charles, mwanachuo VETA Karagwe kwa fani ya electronics mwaka wa pili, ambapo fani ya electronics ni fani ambayo ni fani inayohusika kutengeneza vitu vya umeme ikiwemo TV, redio, simu na vitu vingi. Lakini mi nimependa fani ya electronics kwa sababu ni fani ambayo ina fursa sana katika jamii. Ukiangalia katika jamii ni vitu vingi vinatumika, ikiwemo unaweza kukuta watu wengi wanatumia simu, TV na tuseme kama redio na mambo mengi. Unaona eh? Sasa ni fani nzuri ambayo nimeipenda, nimeona katika jamii ina fursa nyingi na ina hela, ambapo mtu mwingine anaweza kaichukulia ni fani ya kawaida, lakini ni fani nzuri sana ikiwa umeipenda. Kwanza ndoto yangu nawaza kuwa fundi mkubwa ambaye naweza nikafungua karakana yangu nzuri, ikiwa labda ninataka niweke workshop ambayo labda nitauza na kutengeneza kwa labda ni bidhaa tuseme kama screen ya TV naweza nikawa nazo nauza, alafu mtu anakuja analeta TV yake imeharibika screen, nikamuuzia nikamtengenezea. Mimi hapa mbele kuna circuit ya TV ambayo hii circuit tumeona kwamba tuitengeneze kwa sababu imeungua kuliko kwenda kuitupa. Sasa bora niitengeneze mimi ili kukuomboa gharama ya kununua TV nyingine, ambapo hii inapokea umeme wa DC volt 12. Volt 12 umegawanyika mara tano, mara tatu, ambao ni volt 5, volt 3 na 1.5 voltage. Lakini hii circuit imeharibika upande wa volt 5, upande wa volt 5 ambapo tumeona tunaweza tukatafuta vitu vingi, ambapo kuna power ambayo inatoka iwekwe hapa, lakini tukaona na yenyewe itakuwa ni gharama. Bora tutengeneze sisi kama sisi, tuweke regulator, tutoe regulator ambayo imeungua, tutoe ambayo inafanya kazi. Ambayo regulator ya volt 5 hii hapa niliyoiandaa. Regulator hii ninaweza nikaiweka hapa, mwishowe circuit yangu ikawaka vizuri na ikaendelea kufanya kazi. Vijana ambao wananitazama mimi nawashauri sana sana wale ambao wapo mtaani hawana kazi. Hii fani ya electronics ni fani ya kujiajiri na ukapata hela kwa wakati, ambapo wanasemaga fundi halali njaa. Ukiwa na fani ya electronics huwezi ukalala njaa hata siku moja. Kwa hiyo nawashauri wapende fani ya electronics. Sasa wengi wanaidharau kusema kwamba fani ya electronics ni fani ambayo haina chochote, lakini ni fani nzuri sana.
Majina anaitwa Velus Morris Wilsoni, ni mwanachuo wa chuo cha VETA Karagwe KDVTC, nasoma fani ya electronics mwaka wa pili. Penda hii fani kutokana na mambo mbalimbali. Kupitia fani ya electronics, mimi mwenyewe katika mtaa wetu tuna janga kubwa la kutokuwa yani kuna janga kubwa la kutokuwa na mafundi wanaoweza kutengeneza vifaa vya kielektroniki, yani vifaa ambavyo vinatumia umeme. Yani kutokana na kutokuwepo kwa mafundi wengi au kutokuwepo kwa uhaba wa mafundi mtaani kwetu imenipelekea mimi kupenda kujifunza fani ya electronics ili mimi nije kuweza kuwasaidia watu ambao wananizunguka katika mtaa na jamii kwa ujumla. Hapa mimi kitu nachokifanya ni kufunga CCTV camera na kuhakikisha imefanya kazi. Kwa ufungaji wa CCTV camera, kitu cha kuzingatia cha kwanza, unahitaji kuwa na kamera, unahitaji kuwa na power supply, unapaswa kuwa na DVR ambayo ni digital video recorder, na unahitajika kuwa na monitor, ambapo hii monitor ndo ambayo inatumika kudisplay zile video signals zinazotoka kwenye kamera na kupitia kwenye DVR hadi kuja kudisplay hapa mbele. Kuta kama kamera nimefunga pale, kwa mfano ionyeshi, naweza mimi mwenyewe kutroubleshoot kwa kuangalia, inawezekana tatizo likawa ni kamera yenyewe au cable zinazoleta signal. Uli watu wanaonitazama, kama una ndugu yako au mtu yoyote ambaye angewiwa kujifunza au kupenda ufundi, Namkaribisha sana aweze kukaribia katika fani ya electronics, maana ni fani nzuri na ni fani pendwa pia.
Na mimi naitwa Ng'ongo Alexi, ni mwalimu wa chuo cha VETA Karagwe, idara ya electronics. Katika idara hii tunafundisha wanafunzi vitu, utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki hasa TV, simu, kompyuta, lakini pia tunashughulika na installation. Mfano tuna install CCTV camera, tuna install madishi, satellite dish, lakini pia tuna install mifumo ya usalama sehemu za majumbani na taasisi mbalimbali. Tunawezesha wanafunzi wanapokuwa wamemaliza masomo katika taasisi hii au katika chuo hiki kwa fani hii aweze kumudu shughuli mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii. Anaweza akawa fundi akafungua karakana yake, lakini pia anaweza akafanya kazi kwenye taasisi, mfano akafanya kazi hospitalini ambapo kuna vifaa vya electronics kama CT scan, ECG na mashine zingine. Lakini pia anaweza akafanya kazi kwenye kampuni za simu ambapo kuna minara, kuna kuoperate equipment tofauti tofauti kwenye kampuni kama hizo ambazo zinahitaji watu wa idara ya electronics. Asante. Okay. Kwa wakati tunaanza hii fani katika chuo hiki, wanafunzi walikuwa waipendi na walikuwa wanaichanganya na fani ya umeme. Lakini kwa sasa hivi mwaka huu tumepata watoto 21. Mwaka jana tulipata watoto 11, mpaka sasa tuna watoto 21. Kwa hiyo tunaona mwitikio ni mzuri na mpaka sasa wamemudu kutofautisha kati ya electronics na electric. Ila huko nyuma walikuwa nafikiri zote ni fani moja.